Njoo bwana. Njoo. Nini sasa? Sogea hapa. Brian. Wewe dume zima unakimbia nini sasa?
Ndugu yangu, tulichokiona si pale hujakiona.
Ndugu yangu unatupa mtu hapa. Mko sawa kweli?
Hii safari ishakuwa ngumu ndugu yangu.
Si ngumu hii safari. Fanya mwenye mimi niondoke. Nini sasa nini? Unataka kunizalilisha? Mzigo kwako. Sasa unakimbilia, ngoja ngoja kwanza, unakimbilia nini? Ngoja, shida nini sasa?
Huyu mtu tumemwona kule.
Si yupo hapo, mwonaje tena karibu hapa?
Ndugu yangu nakuomba sana.
Nini?
Naomba basi hata tumrudishe hata nyumbani tu basi.
Nimechoka.
Please nakuomba sana.
Hapa najikata kwa maana mzigo wako.
Ndugu yangu, nakuomba tuulizane bila mimi siwezi.
Wewe umechoka sasa.
Sawa basi ndugu yangu, kila siku mpaka nikupigie magoti ndugu yangu.
Eh? Nini?
Kaka, naomba nisaidie.
Nini?
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie tuna mzigo kaka.
Mara ya mwisho. Ukishindwa basi kama nimekushinda.
Leo siku mbaya kwangu. Oh, siku yangu. Leo ni siku mbaya kwangu.
Ndugu yangu, unataka kuniambia tulichokiona sisi hujakiona?
Sijaona chochote. Hii ni waoga tu.
Inawezekanaje sisi watatu tumeona kitu kimoja, wewe peke yako usione?
Hapana. Mnanisumbua. Mko serious. Hili jambo limeshakuwa kubwa na nyinyi hamhitaji msaada. Niacheni mimi niondoke.
Magomvi chanzo ni upendo, leo napata mateso mi, wasiohusika wezi ziba pengo. Leo na kesho mi, siku yangu leo, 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 siku mbaya kwangu leo, leo, oh leo, siku yangu leo, leo,
Brian, nimechoka. Matatizo yamezidi kuwa mengi jamani. Eh? Hassan tunamwona barabarani mara mbili, tumembeba afu anaonekana mbele. Serious? Hapana. Jamani, ni siku mbili sasa hatujala. Hili tatizo hatuwezi kulikwepa. Kinachotakiwa kufanyika hapa, tutafuteni chakula tule. Mimi siwezi. Mimi na vidonda vya tumbo jamani, mwenzenu mimi hapa, yaani siwezi uvumilivu. Na mimi ndio nitafute chakula nile. Siwezi bana.
Ni kweli unachokisema shemeji. Mwenyewe na njaa, tena haswa na kiu ya maji. Walau hata ningepata maji ya baridi.
Mimi nilikuwa na wazo. Mimi naona mimi niende kule kwa Brian nikapike afu nije na chakula.
Kwa hiyo unaweza kwenda kupika. Jessica kapike. Mimi jamani, mimi naumia, vidonda vya tumbo vimekaza.
Afadhali tufanye hivyo mke wangu. Nakuomba usichelewe.
Sawa.
Naomba ufanye haraka tu, malize.
Tuwahi jamani.
Nakuomba usichelewe.
Aya.
Bwana, nachoka.
Basi kaa shemeji yangu, sije kaanguka. Pumzika, naomba ukae.
oh, siku yangu. Leo siku mbaya kwangu.
Yaani mimi ndo nikawaletea hivi vitu. Mimi Sirudi. Yaani sirudi kabisa, sirudi.
Leo siku mbaya kwangu leo, leo, oh leo. Ah, hivi nijibu shitaka ama niende kwa mganga? Macho yameniva sijui mwafaka.
Kwanza nipumue. Maana kutoka kwenye ile jela haikuwa rahisi. Yaani wamekaa wamefikiria wanitoe mimi nikawapikie chakula nirudi tena kule. Nitakuwa sina akili. Namshukuru Mungu, tena nakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwapa akili hiyo ya kunitoa mimi nikawapikie chakula. Sasa hivi natoana kabisa na hizi habari, nitaenda kuishi mbali na hiki kijiji ili mradi tu niwe sawa. Eliza mama, utanisamee shoga yangu. Brian mpenzi wangu, ndio nishakuachia msala, asije akanitokea hapa.
Oh, siku yangu leo siku mbaya kwangu. Oh, siku yangu leo ni siku mbaya kwangu. Siku yangu leo, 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 siku mbaya kwangu leo, leo, oh leo, siku yangu leo, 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 siku mbaya kwangu leo, leo, oh leo. Ah, hivi nijibu shitaka ama niende kwa mganga? Macho yameniva sijui mwafaka, kimenikoma kilanga, taharuki moyoni.
Shoga yangu, nifumue vizuri leo, nataka nipendeze.
Na wewe tena upendeze uende wapi?
Saa 10 na kichwa.
Wewe tena kichwa hichi hichi nachokijua mimi au kingine?
Wewe yule Alex shaachana naye baili, sasa hivi nipo na bwana kawaida, mimi ndevu.
Shoga yangu mimi mwenzio kudanga nimeacha asha sasa hivi. Sasa hivi nafua zangu nguo mitaani huko najipatia zangu vimiela, maisha yanaenda. Wewe kwani usiache kudanga?
Mimi kudanga wala siachi, shoga yangu.
Kudanga kuna mwisho shoga yangu.
Shoga yangu nifumue kwanza, tunaongea kuna nifumua.
Haya shoga yangu, ngoja nikufumue.
Leo nataka nijitokeze mama.
Une vipi? Mbona mkurupu mkurupu?
Yaani jamani, nina ubuyu umenifika kwa hapa, shoga, sijui nikautemee wapi.
Jonita tena wewe.
Yaani nina umbea. Kwanza yote mna vifua?
Fua. Hizi hapa mama.
Simaanishi vifua hivyo. Mafriji yenu yanagandisha.
Ah, mimi friji yangu lagandisha vizuri sana.
Langu mimi aligandishi. Tupe umbea mama.
Haya. Hivi Jessica mnamuelewa? Jessica mnamuelewa? Mguu huu umetoka nyumbani kwa Jessica. Jessica anakuambia mama sijui kaweuka, sijui kamwendazimu. Yaani anakimbia mama, anakimbia kama yani Jessica kaanguka. Sijui kama hajaumia jamani.
Unajua mwenyewe nilikuwa naogopa kukwambia shoga yangu kwa sababu kaleta huyu mama cha umbea ubuyu. Acha niliseme. Jessica mwenyewe alikuta juzi pale. Nipo na bwana wangu yule nani yule boda boda. Akaja ni wangu wangu, we, si nisaidie naye hata sikumuelewa ana shida gani. Na umemwona eh?
Yaani sijui niwaambie vipi? Si chizi sio chizi, kichaa sio kichaa, maana limeanguka hivyo, limeanguka lile dada na lilivyo linene shoga. Sijui kama hajaumia.
Jamani. Jamani, labda na mambo yake.
Sasa nisikilizeni. Jioni watana ongea. Haya maneno nimeongea hapa, sasa nisikie mtaa pili.
Pole, pole shoga yangu, pole pole.
Jamani, mimi hayo.
Pole. Ni wewe naye.
Ngoja niwaache.
Shoga yangu endelea kunifumua mimi. Maana unaye kwa ubuyu.
Ngoja tuone.
Basi amka tumalize hili, nishajifunza, nimeumiza akili, nimeshindwa kuifanya siri, nipo ndotoni ama ni ukweli? Oh, siku yangu leo siku mbaya kwangu.
Kuna nini?
Hasani. Hasani nimekutana naye kule nyumbani.
Kwa hiyo Hasani amekuja nyumbani kwangu?
Ndio, nimemkuta kule nyumbani. Mimi niwaambieni tu ukweli jamani. Mimi nilivyotoka hapa, mimi nilipanga nisirudi tena, nitaka huu msanii waachie nyinyi. Lakini nimefika nyumbani namkuta Hasani.
Hey. Ayo nene. Seba, olehe, wanakala kaisho tampele chile. Mule kila shiko wise do. Eh? Twakwetekine. Kila mashida kayo twizela bize do mwachile wayo bonakana kabelebele. Nolo kwitola kibisa malunte. Ah. Ano kakonene.
Hilo dogo. Njiani kati narudi nimekutana naye tena.
Mimi nimechoka. Nimechoka naambieni kweli nimechoka. Ni mzigo mimi nimechoka.
Shemu, habari za hapa?
Nzuri.
Mnaendeleaje hapa nyumbani?
Sio wazima.
Ah, Shemu, mimi nimefika kumwangalia rafiki yangu Hasani. Sijui nimemkuta.
Hasani katoka.
Ah, yani ametoka kwa maana amesafiri au labda yuko hapa hapa mtaani ila ametoka hapa nyumbani baada ya muda anarudi.
Katoka kidogo.
Akatoka kidogo. Ah. Basi sawa Shem, mimi nilikuja kumwangalia yeye.
Sawa. Shemeji.
Naam Shem.
Lakini si nilikwambia kuwa Hasani amesafiri au ulihisi na kuongopea?
Hapana, uliniambia lakini mimi nikafikiria pengine amesharudi. Vipi ndugu yangu?
Ah, safi.
Uko salama?
Uko salama Tandi?
Nimepita pale nyumbani kwako nimemkuta Shem akiwa na rafiki yake.
Ndio.
Nikamuulizia wapi huyu ndugu yangu Hasani?
Ndio.
Shem ananiambia Hasani bwana ametoka amesafiri. Nikasema ngoja nipite kijiweni, napita hapa kijiweni na kukuta Hasani. Kuna jambo gani Hasani bwana?
Mara nyingi nikiwa nimepumzika ndani Akija mtu namwambia mke wangu amwambie kwamba nimesafiri ama nimetoka.
Aha.
Kwa hiyo ipo sahihi kwa kweli.
Naona shemu amefuata maagizo.
Yeah, wala usimlaumu kabisa.
Sawa bwana Hasani. Lakini ndugu yangu,
Yeah.
mimi nimefika hapa nina taarifa ambayo si taarifa nzuri sana. Ni taarifa ya msiba.
Msiba. Msiba wa nani tena ndugu yangu? Tando.
Mama mwenye nyumba wako amefariki.
Mama mwenye nyumba yangu?
Mama mwenye nyumba wako huyu huyu unayemfahamu wewe Hasani.
Sawa. Sasa sikiza nikwambie. Wewe tangulia kwa kwenye msiba. Mimi acha niende nyumbani nikamwage shemeji yako. Unajua bwana wanawake.
Fanya hivyo, ule msiba ni wetu.
Happy voice baby. Majanga mbona majanga, mie naogopa. Leo nimepata kisanga maiti au